Niulize swali.
Unacheki MC Rock. Nimekaa hivi chini, kuna mambo ni ya maajabu. Unasikia ati mtu anasema, kwa mfano, mimi acha nijielezee mimi.
Jieleze.
Kuna siku fulani si msichana anakuja kunitembelea. Lunch nikapika spaghetti. Si ndio?
Yeah.
Hiyo ndio alinyamaza. Sapa nikapika mchele. Akaniambia, wewe ni mwanaume kweli?
Kwa nini?
Mbona unapika chakula ya mademu? Utaezana kwa bed? Juu mwanaume anatakana akule ugali, akule mgombera ndo apate energy ya bed. Kumaanisha wewe uperform vizuri kwa bed. Mbona unakula chakula nyepesi hivi? Unapata nguvu ya kitanda.
Sasa spana je, kwanza kwani ulikuwa na date Mluya? Ulikuwa na date Mluya kwani? Unajua Mluya ndio ukimdate ndio anaweza kwambia babangu, kulingana na lifestyle ya kwetu mimi naona babangu alikuwa anakulanga ugali jio. Sijaiona sapa ya mchele.
They believe ati ya kwamba ukikula hiyo spaghetti ama na mchele utakuwa na nguvu kwa bed, utaisha.
Sasa mimi nataka niulizeje? Mimi nilikula hiyo spaghetti na mchele, si ndio? Na nikapatikana. Najua hata wazazi wangu walikuwa wanakula hiyo spaghetti na mchele na tukapatikana. Sasa hii ni warning kwa nyinyi mademu, nasema eti mwanaume anakula spaghetti, anakula mchele, anakula chips, anakula tu waru. Ni weak. Sio weak.
Hakuna cha weak hapo.
Ule mwanaume is very energetic.
Energetic.
Key thing na food yetu tunakula, tunachukuanga tu what is nutritious.
Kabisa.
Tunachukua tu nutrient. Na hizo nutrient ndio chembe chembe zitatembea mpaka huko chini kwa
Unajua kuna watu wanaamini ati ugali itakupea nguvu, atakula ugali.
Sasa nguvu gani? Sasa hata kwanza usiku nani anahitaji nguvu ya ugali? Usiku unafaa ukule kitu light cause unalala. Kitu itakuwa digestible haraka haraka ku avoid constipation. Ndio maana watu tunakula hizo tu spaghetti tu mchele siku hizi. Na tunaona tu it's normal. Mtu kama mimi ni normal. Lakini sasa wewe unataka kunileta kwa life yenye itakuwa ngumu, ati nikule nyama, sijui nikikula nyama ndio nda overperform. My friend, performance depends on the mindset. I cannot perform kwa gari mzee. Lakini nikipata gari changa yenye bado mileage ni zero, my friend, performance inapanda.
Kabisa kabisa.
Sasa performance inategemea na mindset, haitegemei na chakula unakula.
Kabisa.
Unaelewa? Na pia kitu kingine pia kwa chakula pia tunaweza sema pia inategemea times, hiyo ni fertility. Inategemea times kwa fertility. Tutakuja mambo na biology kidogo. Kwa fertility inategemea. Lakini yenye mimi najua hii fertility ni mambo na God pia. But kukula tu bora umebalance diet, it makes sense than hiyo story ya ati wewe bro, mbona tu unaamkia tu chipo, chipo itafanya ulalishe. Alafu spana unacheki nini? Hapo bado tukiongelea mambo na kudishi ati mnachukia maboy. Ndio unasikianga wanasema wale maboy ati maboy wanapenda chipo ni masofti.
Ati masofti.
Mazee utapata mmoja huko si softi. Hata kuvaa. Hata kuvaa siku hizi wanaitwa makababa. Hao wanaitwa makababa. Hata kuvaa na wanaenda tu. Yeye anakuambia umrate tu.
Alafu MC Rock, tukienda kwa story ya kwanza niongelee, unajua sasa nimeona watu wengi saa hii hawatumii protection. Na wajui ya kwamba unajua demu anasemanga acha niweke shindani nisipate body, lakini ajue shindani haiwezi zuia ugonjwa.
Kabisa. Na hiyo sasa ndio makosa sana.
Pia ndio makosa yenyewe iko.
Hiyo ndio makosa sana kwa nyinyi teenagers.
Hadi yani 2 minutes, kitu ya 2 minutes isifanye regret baadaye.
Imagine 2 minutes is killing our whole generation.
Na naona ni hivyo ni kwamba unajua sasa watu wa saa hii hawajui condom ni nini.
Wewe tumia condom.
Because wazazi wa saa hii, wazazi wa saa hii watu wapatie watu advice waambie kuna ugonjwa, tumieni hivi. Unapata mzazi advice anapea msichana wake anamwambia eka shindani usipate mimba.
Enda shindani ya miezi 3, ya miaka 5 usipate mimba.
Na kumbuki ya kwamba kuna ugonjwa, kuna kisununu, kuna HIV, kuna STI, akumbuki.
Kuna ugonjwa. Bana.
Unaona?
So tafadhali parents, wakati tunapea our ladies and our boys, our young ones, wakati tunapea watoto wetu advice, ni vizuri umwambie tu ukweli, abstain sex before marriage, than umwambie ati nimekudunga sindano, sasa you can be free.
Umwambie ukweli.
Ndio hatapata mimba, kweli kabisa hatapata, lakini ugonjwa utakuwa umezuia.
Atapata. Sasa atakuwa na kill the next generation.
Imagine, na sasa utakuwa umeua generation yako, utakuwa umezuia hajazaa na amepata ugonjwa anakufa peke yake. That's unapata kuna hiyo age unashanganga ati between 20 to 20 to 30 wanakufa sana.
Wanakufa sana.
Kwa nini? Nyinyi muache pressure. Muache pressure. At times mzazi akikuwa advice akwambie chukua family planning, pia inafaa umwambie, mom, issue si family planning, issue pia hapa kwa hii dunia saa hii it's about diseases.
Mwache pressure. Na niulize na uje kitu mimi inaniuma sana.
Gani hiyo inakuuma spana?
Juu hata mimi nimeona mzazi anaambia mtoto wake.
Ati dunga sindano ya miaka 5.
Uje mimi nilipata mtoto mdogo, sasa mtaje kuna mtoto nilipata tu hapo. Ako na kijana.
Na mimi nikaona Huyo grade 7.
Tuseme ako grade kama 6. Kai!
Mimi nikaona hapana. Hii kitu mimi siwezi furahi kitu kama hii. Lazima nikata.
Ukataze.
Mimi nikaita mtoto nikamwambia, unajua utapata ball saa hii na wewe kwa sababu mambo na ugonjwa.
Kama advice tu. Utapata mimba na wewe mtoto mdogo.
Akaniambia mamangu aliniambia niweke shindani, sasa siwezi pata ball. Na wewe ni advice, wewe sio mzazi wangu. Kama mamangu mwenyewe ameniambia niweke shindani, unaniambia kama nani? Unacheki hiyo kitu imeniuma sana. Yaani wazazi wa sasa mbona wapewa watoto advice?
Tafadhali wazazi wa saa hii mazee, msikue kama wewe uli spoil. Tafadhali mnisikize mam na dad unisikize. Kama wewe ulienda ulibend mahali, usikubali hiyo tena mtoto wako abend tena ndio umenyoroshe. Wewe kufa tu, wewe anguka tu Usianguke na mtoto wako.
kivyako.
Una get? Usianguke na mtoto wako ama usianguke na generation yako. Wewe alafu hii chai inapatikana kwa SpannerJayTV saa 10:30.
Kabisa kabisa.
4:20. Ikifika 4:20 kuna chai.
Kuna chai.
Sisi tunatumianga tu chai na chakula. Hatutumii kitu kingine. So mzazi tafadhali. Tafadhali wakati ya advice, tukatai ma family planning is a way of reducing population or reducing many things. Family planning is only made for mambo na mimba. Na ni kwa grown ups. Tafadhali kama ulianguka, usikubali generation yako ianguke. Hatutaki kupoteza watu kwa 2 minutes enjoyment.
Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
Walai.
So we are going for another break. Na I think MC Spanner J unaweza ambiaje mafans kabla tuende break?
Mafani, kitu mimi naomba tu ni support yenu manze. Make sure unatafuta SpannerJayTV, una subscribe, una like na una share. Na pia una comment, nasi tutashukuru sana.
Be blessed.